Ni bei gani bodaboda?
Shilingi 1000 tu.
Basi asante, nashukuru.
Samahani. Unaonekana ni msichana mmoja mrembo sana. Lakini sasa hivi ni saa 11 kasoro. Unatokea wapi?
Kwanza nilikotokea kakangu sitaki kujua, ila naelekea hapo juu. Kwa hiyo nimetoka mapema hii ili nisionekane. Asante.
Bye.
Wasema nini mwanangu? Sisi hatuwezi tukawa tunaishi hivi muda wote, si unajua? Alafu si mase? Si unajua? Kama msala kweli msala, lakini ule msala mimi sidhani kama hadi sasa hivi bado upo. Si unajua? Hapa cha msingi tuingie mtaani. Ule msala umeisha. Ah, kuna ng'ombe yoyote atakayekuja kusumbua. Si unajua? Sisi tutaishije sasa hivi muda wote tuko porini mwanangu, tunakaa porini tu kama wanyama. Au unaona vipi?
Sikia kwambia, kwa vipi? Tuingie mtaani. Tuweze kukaa huku msituni tutakula nini si wauni? Dawa nyingi zimeisha.
Wewe kuingia mtaani lazima, si unajua?
Msaada. Msaada. Msaada.
Kwa hiyo unanipa vipi mwanangu?
Mpaka mtoto wa kike yule.
Inaonekana kabisa yule mtoto wa kike. Kwa hiyo unanipanga vipi?
Kwa sikia. Kabi tusepe. Huu mtego huu.
Oa. Si uje masela afu 26. Si unajua? Tukiamua kufanya kitu tunafanya kitu. Kwa hiyo unanipanga vipi, tumsaidie au tuondoke?
Sema nini?
Kwa hiyo unanipanga vipi?
Tukamsaidie mwanangu.
Tumsaidie au vipi?
Nikaa anaumwa huyu.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Shikamoo kaka.
Oa, sema nini? Hizo pigo za kunibinunia binunia midomo kama mabwana zako mimi sizifagilii. Si unajua? Kama unatoa salamu toa salamu. Sema na wewe vipi, mbona hadi sasa hivi hujaenda shule?
Amna kaka, si unajua leo Jumamosi ndio nilikuwa najiandaa niondoke.
Sasa unasubiri nini? Ah, jikatae. Unachungulia nini kule?
Hamna. Umeona mdada hapo. Umemuiba nini?
Hawafikiri muogo ule. Unachimba tu unabeba unaondoka nao. Yule binadamu kama wewe sema nini? Hizo katafute kuni kwanza. Upike chakula. Hayo mambo ya ndani hayakuhusu, niachie mwenyewe. Sema changamka basi, mbona unaleta pigo kama hizo?
Nenda kwanza.
Ah, changamka. Oya Blood.
Niambie.
Tunafanya vipi kuhusu mazingira humu ndani? Wewe mwenyewe si umeyaona?
Sikia kwambie. Yule mtoto mzima.
Sio.
Ni mzima Jafa.
Kwa hiyo inakuwa vipi?
Hapa cha kufanya ni vitu fusi maziwa. Tumpe kwanza anywe.
Maziwa. Da. Baridi. Tuingie road.
Halo. Vipi? Mimi nishafika tayari. Lakini kwa sikupati.
Oya. Kwa nini vipi? Mbona kama hivyo?
Sio kwani vipi? Leta simu ya watu we kenge nini we?
Ni kenge. Sema nini? Mimi sipendagi dharau na watoto kama nyinyi ujue.
Alafu
Nitakuja na wakatekate na wachinje chinje ujue. Msinichukulie poa. Mnachukulia baridi watu tu, kila mnapotuona mnachukulia sima ng'ombe au sio? Njooni sasa kama mnaniweza. Nyewe boya nini? Sasa dada, nimejaribu kuja na uji hapa. Naomba unywe hata kidogo sawa? Ili mradi uweze kupata nguvu kwa sababu baada ya maziwa inabidi unywe uji sawa? Umeelewa? Hebu jitahidi kunywa hata kidogo basi. Sasa dada, unafikiri utapataje nguvu kwa ajili kwa design hiyo? Kunywa basi hata kijiko kimoja au viwili hata vitatu. Ili mradi uweze kupata nguvu. Sawa? Kunywa. Dada. Kunywa. Sawa? Kunywa basi. Kunywa basi. Kunywa hata kidogo basi dadangu. Kunywa hata vijiko viwili dadangu, sawa? Kunywa. Jikaze sawa? Kunywa tena sawa? Kunywa tena. Ah, pole sana dadangu. Sawa? Hapo sasa inabidi ulale upumzike sawa? Mimi naenda road hapo nakutafutia chakula sawa? Ungependelea chakula gani?
Chochote. Chochote.
Basi sawa dadangu, sawa. Ugua pole. Sawa.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Mbona hadi saa hizi hujaenda tusheni vipi?
Nilikuwa nakusubiri wewe maana niliona ulikuwa unampa mgonjwa uji nikashindwa kukuita. Kwa nakusubiri unipe hela tusheni imeisha. Na mwalimu leo amesema nisiende bila hela.
Wewe mwalimu wako nishampangilia ndombolo zote. Nilimwambia wiki hii tunamkimbia mazingira yake anakuwa yetu yetu. Si unajua? Dadako yuko wapi?
Dada. Dada.
Oya wewe, mimi nimeongea Kiswahili ujue. Dadako yuko wapi?
Dada ametoka tangia asubuhi, sijui ameenda wapi.
Pigo mnazoniletea sizifagilii. Wewe na dadako naona mnaanza kunichanganya au sio? Baridi, sema nini? Akirudi mwambie tuonane.
Wanafunzi hao.
Dasu. Ulikuwa wapi?
Nini kwa?
Ulikuwa wapi tangia asubuhi umeondoka, ulikuwa wapi?
Natoka kwa mishemishe zangu.
Mishemishe zako eh. Yaani hapo kimbia haraka. Yaani kaka mke kaingia ndani sasa hivi na akasema kitoka muonane. Yaani kaenda kuchukua panga. Kimbia.
We.
Ulikuwa unaongea na nani?
Hamna.
Sema nini wewe? Usiniletee hizo pigo. Mimi niko ndani nasikia mazingira yote mliokuwa unayafanya.
Zangu kaka.
Ulikuwa unaongea na rafiki zako? Baridi jikataa.
Hivi wewe Dasu, una akili gani? Hivi mimi nawe nani mkubwa humu ndani? Mimi nawe nani mkubwa humu ndani? Unatoka usiku unarudi asubuhi, na ukirudi hapa hujui kunisaidia, hujui kufanya kazi yoyote, ufagii, uoshi vyombo, udeki humo ndani, unarudi unaingia ndani unafanya mambo yako, unatoka unaondoka tena. Alafu lawama anakuja kuzipata mimi. Kaka akitoka huko anakuja ananipiga mimi. Anajua mimi mambo yako yote najua, kumbe sijui chochote ninachokifanya.
Wewe usinipande kichwani sawa eh? Mimi na wewe nani mkubwa? Nani wa kwanza kuliona jua? Kwa hiyo kutoa vyombo kuosha, unaona umefanya kazi kubwa kwa umebebeshwa magunia ya mahindi kichwani, si ndivyo? Nisikilize wewe. Usitaki kunipanda kichwani. Haya wewe kakako anakupiga wewe ndio unatoka usiku kurudi asubuhi. Mpaka kupiga wewe. Si umezoea mwenyewe kuishi kiulokole na wewe kakako. Endelea kuishi naye kiulokole hivyo hivyo. Na utabutwa wewe mpaka utakwenda, afu mimi sitaki uniingilie katika mishemishe zangu, sawa eh?
Usikize nikwambie. Usikize kwamba usione kama mimi labda yaani nakuogopa, naweza nikakupiga, sawa eh? Sawa, sema nakuheshimu kutokana kama dada yangu.
Hey! Wewe unipige mimi? Wewe unipige mimi? Hebu thubutu kwanza. Hebu jaribu. Yaani hata ile nukta ile ukigusa hata dera tu. Hebu jaribu mcheke alivyokauka. Gulumade hivi wakindwe paka shumi. Yaani wewe unipige mimi? Naenda kutafuta uniombage hela zangu. Sikupage hela za shule mpaka unipige mimi. Unapata wapi kwanza jeuri ya kunipiga mimi? Wewe! We! Chunga. Mcheke alivyokaukiana. Dera limekushuka lile, kako ndo airangi. Lemba lile kabi wewe kuili. Tena ujaribu tena siku nyingine. Mwehu.
Jamani, leo nimeona hapa tuzungumzie mada ya siasa. Siasa ni nini, Fatuma?
Hata sijui shoga yangu, mimi nakusikiliza wewe.
Na wewe?
Mimi mwenyewe hata sijui.
Siasa ni mfumo wa vyama vingi ulioletwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapo zamani ili kuitafuta amani. Alivyoona mfumo wa chama kimoja utaleta tabu, akaamua bora alete mfumo wa vyama vingi ili kutafuta amani. Huo mfumo wa vyama vingi ambao ndio siasa. Siasa inasababishwa na watu ambao wanaomiliki hivyo vyama vingi. Mnaelewa?
Shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo. Hapo mnajisomea au sio? Aliyedi sema kazi yenu wadogo zangu, si unajua? Wa vipi dada? Kwema? Da. Kweli Mungu sasa mani naona amebezi. Leo umepata hata nguvu nguvu, yani naona leo hata kuongea unaongea kidogo sauti inatoka. Da. Maana hali nilokukuta nayo aisee kiukweli inasikitisha.
Modo. Kwa hiyo unafikiri mimi nashindwa kulala naye mpaka asubuhi?
Sijakataa.
Sasa kumbe shida nini? Yaani mimi napiga show kuanzia usiku mpaka asubuhi, yaani hata tusipolala. Mimi shida yangu 50,000 tu. Yaani ukinipa shilingi 50,000 utaona show nitakupa. Yaani utanigeuza unavyotaka wewe.
Hii show utaiweza?
Sasa mimi
Oh. Naendelea nini hapa? Tunaongea na nyinyi?
Hapana. Nilikuwa simwambii kitu kibaya chochote zaidi ya kumwambia kitu kizuri.
Unaongea vitu vizuri. Vitu vizuri unavijua? Vitu vizuri unavijua wewe, nakuuliza, unavijua vitu vizuri wewe?
Nilikuwa namwambia kwamba nilete barua nyumbani kwao ili niweze kumuoa.
Ulete nini?
Barua.
Unajua wazazi wako wako wapi? Au unaongea ongea? Sogea. Sogea! Oh, alafu nikikwambia sogea sogea ujue. Oa, nitakugawanyisha viungo vyako sasa hivi.
Sawa, sawa.
Tulia. Tula.
Humu hamna kitu.
Tula. Wewe.
Sio ya.
Wewe. Tula hivyo hivyo.
Sina.
Ah, tembea, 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 tembea. Wewe. Unajua mimi siimbagi wimbo wa taifa. Si unajua? Hizo pigo unazoniletea hizo. Hizo pigo unazoniletea hizo. Nitakuja nikugawanyishe viungo ujue. Wewe unajua mimi napata adha gani kiasi kukuhudumia wewe? Au unachukulia baridi na wewe? Unakaa kaa na makolo makolo tu ndezi ndezi hapo. Na nitapigo za ajabu ujue. Alafu mimi sizifagilie wala nini. Shule hataki kusoma. Unakaa na vichochoroni tuna wanaume wa ajabu ajabu. Mwanaume gani huyo?
Lakini kaka umezidi kunipanda kichwani. Kwani mimi sisomi shule, kwani nisiwe na bwana?
Mimi nakupata kichwani wewe. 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 Unachukulia baridi? Unachukulia simple baridi. Tutakutana mtaani. Alafu nitakuonyesha mimi nani. Boya. Madam, habari za jioni.
Tuamshukuru Mungu.
Shikamoo.
Marahaba. Marahaba, ujambo?
Madam, samahani kwa usumbufu.
Bila samani.
Ila ningependa kufahamu maendeleo ya mdogo wangu huko tusheni kwako, sijui yako vipi.
Wataka kujua tu habari za mdogo wako. Hajakwambia kwamba unadaiwa 200,000 kwenye tusheni yangu? Kila nikimtuma analeta majibu ambayo siyaelewi. Ninamdai 200,000. Sasa unataka maendeleo ya nini? Lipa kwanza pesa yangu ndio utajua maendeleo ya mdogo wako. Sijui tumeelewana? We kijana, umenielewa? Nimemaliza. Lipa kwanza pesa yangu ndio nitakupa maendeleo ya mdogo wako.
Kwanza mimi naomba unisamee bure. Taarifa sio kwamba sipati, napata. Ila tatizo mambo yamekuwa mengi, nafika stage nashindwa hata kufika huko shuleni kwako kwa wakati. Ila leo kuna kitu nimekuja nacho. Nimekuja na simu hii.
Unataka kunipa nini wewe?
Simu hii madam.
Hebu lete.
Hii hapa. Hiyo ni simu hiyo.
Oh. In Phoenix. Okay. So wataka kusema nini kuhusu hii simu?
Umeona hiyo simu madam?
Niona.
Hiyo simu dukani inauzwa 230,000. Sasa hapo cha kufanya, wewe si unanidai mimi 200,000. Kama unaweza kubaki nayo, baki nayo. Ila kama unaweza kupatikana mteja kwamba ukaiuza, ukafidia deni lako, yote inawezekana. Ili mradi mimi mdogo wangu apate kuendelea kusoma pale kwenye tuition yako.
Aisee, kijana na mambo ya ajabu. Sijai kuona kijana kama huyu. So hii simu utakuwa umeniambia umepata wapi sasa?
Madam,
Ili nijue. Sije kama umeiba.
bwana, hayo masuala ya simu umepata wapi, umepata wapi? Hayo wewe hayakuhusu. Hiyo ni simu yangu mimi na mimi ndio nimekupa.
Sasa hii simu ina thamani ya shilingi ngapi? Ili niweze kutoa nijue inabaki shilingi ngapi kwenye ada yangu.
Umeona hiyo simu madam?
Nimeiona.
Hiyo simu dukani inauzwa 230,000.
Sasa sikiza nikwambie. Hii simu mimi naichukua kwa sababu nadai hela yangu nyingi. 200,000 sio pesa ndogo. Ni pesa nyingi. Sasa sikia nikwambie. Hii simu nachukua. Sawa kijana eh? Alafu katika hii simu kwenye pesa yangu na kudaiwa itabaki 80,000.
Wewe tabaki unadai 80,000.
Ehe, nitakuwa nadai 80,000. Naomba usicheleweshe ada yangu. Na mimi na mambo yangu ya kufanya. Umesikia?
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo itakuwa imebaki shilingi ngapi?
Sawa madam, nimekuelewa.
Itakuwa imebaki shilingi ngapi?
Ibaki 80,000.
Sawa. Sijui ahadi utaleta lini.
Kuhusu hiyo 80,000 mimi nikutoe shaka. Jumapili jioni, itakapofika Jumapili jioni mida kama hii, sawa, mimi nakuletea 80,000 yako ili mradi mambo yaishe, kila mmoja aishi maisha yake kwa amani, kwa sababu najua wewe kuna kitu nakitafuta, mimi mwenyewe kuna kitu nakitafuta. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
80,000. Naitaka mapema kabisa, usinicheleweshe.
Madam, wewe nisikilize mimi. Mimi ndo nimekwambia Jumapili jioni mida kama saa hizi nakuletea pesa yako. Haina shida.
Ulikuwa unataka kujua maendeleo ya mdogo wako eh? Sasa sikia nikwambie. Kidogo hii simu imenipa nguvu. Mdogo wako ana maendeleo mazuri kwa kweli. Kiukweli anajitahidi pale shuleni kwangu. Na mimi nampenda kweli kwa sababu ni mtu ambaye ukimfundisha anafundishika. Na kumbuka kwamba yuko form 4. Na darasa alilokuwa nalo ni darasa la mtihani. Sijui tunaelewana kijana?
Kuelewa madam.
So mjitahidi kulipa hiyo ada, mtoto apate masomo, apate kufaulu. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mdogo wako kimasomo anaendelea vizuri. Sina shida naye kwa kweli kwa upande huo.
Sawa madam, mimi nimekuelewa.
Okay.
Ila ondoa shaka. Ondoa shaka kabisa. Ikishafika Jumapili tu jioni mimi nakuletea hela yako.
Haina shida kijana, nimekuelewa kabisa.
Basi sawa madam.
Haya.
Mungu akipenda Jumapili tutaonana.
Basi sawa. Haina shida kijana, haina shida. Haya, kwa heri.
Ah, poa. Ah.
Asu shoga yangu, nimepata taarifa. Upo mama? Kwamba Rukia ndo anachukua maneno kwa bwana yako, analeta kwako, ya kwako anapeleka kule. Yeye ndo mgombanishi. Upo mama?
Rukia.
Rukia huyo huyo.
Hivi huyu Rukia ananitafuta nini mimi? Kwa kumbe yeye ndo anachonganisha, si ndivyo? Nisikilize, sitaki mtu mnafiki, sitaki mtu mbea. Atanitambua. Kumbe yeye anijui vizuri mimi eh. Ananionaga tu nikipita barabarani tuje kukutana face kwa face. Sasa nakwambiaje? Naenda kuoga ngoma mpaka kwao.
Ndio hivyo dada, lakini sasa Asu shoga yangu nakupa taarifa na nakuambia usipigane. Usipigane kabisa, wewe nenda tu muelekeze. Maana sisi tunatujua. Mwenyekiti sijui mjumbe yule anavyotusakama na tunajulikana dada.
Nakwambia nisikilize kwa makini, simuogopi mwenyekiti wala siogope mjumbe wala siogope serikali za mitaa. Yaani mimi aniharibie kwa mwanangu wakati mimi ninapata ugali ninapata hela, aende akanivurugie nikae kimya hivi nimwangalie na muogopa sana. Nakwambiaje, usiniletee undavi undavi hapa, naenda kujianzisha napigana kama kawaida, mimi simuogopi mtu kama ile ile minyama uzembe tu. Yule ana nguvu, ukimpuliza tu anaanguka. Nisikilize hapa, naenda kuoga na kupitia kwenu. Tunaenda mpaka kwao, usiniletee ugaigai na kunizingua. Tunaenda mpaka kwao. Sitaki kunichanganya.
Haya.
Kumbe yule ananichonganisha mimi maneno kwa bwanangu, kumbe yeye shida yake ni sana namtaka sijui. Sasa jifanya mboga kile kibanda cha M-Pesa na kumpunguza unene.
Haya poa. Poa basi.
Safari wapi?
Udugu, mengine akupite. Wewe bado mtoto mdogo sana, hata meno bado hajaisha kutoka.
So mambo mengine yanipite. Unaona mimi nimetoka ndani, nimebeba ndoo, nimeenda kisimani kuchota maji ili tuje kupika. Wewe na nafika hapa mwenzangu unaondoka. Mimi ananisaidia nani kupika humo ndani? Na unajua chakula bidi kipikwe mpaka cha jioni.
Usije kunichanganya. Hivi wewe unapika sufuria la msiba huko ndani au unapika sufuria la shughuli? Mpaka kwamba wewe likushindwa kuhangaika jikoni kupika mpaka mimi nikakalisha matako yangu nikusaidie kupika.
Leo nataka upike wewe. Iko chakula cha watu watatu nataka upike wewe. Hakuna kutoka.
Mtoto kakua sasa, anamjibu dada yake anavyojisikia.
Dasu usikize, unajua mimi nishakuchoka. Mimi nimekuchoka. Nachotaka leo nisaidie kupika. La sivyo unapoondoka kaka akirudi namwambia umeenda wapi? Mama kuna shida yako hapo. Wanaongea habari za kugombana gombana. Sasa ukitoka leo kaka akirudi hapa nasema.
Nisikilize. Naenda kupigana, siendi kupigana, wewe haikuhusu. Wewe mtoto mdogo sana, huwezi kuniingilia mimi katika mishemishe zangu. Nimekufulia chupi yako mwenyewe, nimekufulia mavi, afu tu wewe leo hii uniambie mimi eti kaa jikoni pika. Una kazi gani? Nilipia yale malezi nilokulea, nimekubeba, nimekufulia, kalipia jikoni kupika. Sawa, tena usinitie ugaigai. Naomba uniache. Alafu nishakwambia ukiendelea kuniingilia ingilia katika mishemishe zangu, nitakuja kukunja kidomo chako. Sitaki ujeuri wala dharau. Sawa, kupika. Na ninaondoka nikirudi nikute chakula kimepikwa.
Yaani unisaidie, kila siku napika mimi. Wewe unafanya kazi gani Dasu? Ukirudi umeoga, umevaa, unaondoka kutoka huko unakula, unalala. Yaani kila siku mambo yako ndo. Leo nitabadilika dada yangu. Ila kaa ukijua leo kaka akirudi namwambia.
Mwambie kama mwanamke kweli usipike sasa uone. Hi, kicheki. Eti nataka kushindana na dada yake. Hivi vitu vingine Viswahili nyinyi.
Kwa hiyo mwanangu umeamua kuniacha ugaigai au sio?
Sasa pigo gani babu? Pale kila mtu alikuwa anakula, unakula babu. Nimekula umekula, sasa nini tena pigo za ajabu tena?
Wewe ulisemaje wakati tupo kule juu? Si ulisema unaenda unarudi?
Mimi nimekula. Wewe si ndio umenila mimi wewe.
Sasa leo ilikuwa kwangu, kesho kwako.
Ah, kwa hiyo ukaamua kuniacha pigo za kisera au sio?
Siona kuletea pigo hizo. Kwanza mimi mwenyewe sijakaa na hela mfukoni hapo hapo nimeenda kulitawala tambo hapo kwa mwanangu pale alikuwa ana survive pale, ikabidi nikalichukue.
Kwa hiyo mwanangu huyu 300 tu 300 3,000 kuniongea mimi mwanaume una shida au sio?
Ah, sema nini baridi fresh, mimi nitaenda kupika ugali nyumbani tunaenda kula wote. Kwani shida iko wapi mwanangu? Mbona mimi wewe kicha yangu tu mwanangu?
Kwa mimi nilikwambia na shida ugali.
Mimi nikwambia na shida na hela, sina shida na ugali. Sema baridi. Kama vipi ile tambo ntunuku tu mimi niondoke nalo.
Ah, mimi ndo naenda kupachika line maomu.
Oa ntunuku ile tambo mimi niondoke, mimi sina mambo mengi mwanangu ujue.
Wewe mwanangu shaanza mambo yako sasa.
Leta ile tambo.
Wewe.
Shika basi. Ah.
Mnataka mpigwe, mletewe usela afu muonekane oh mama chizi bote namna gani vipi? Ah, jikatae.
Yaani mimi kila siku tu kunionea mimi.
Jikatae bwana.
Fresh mwanangu, hamna noma, lakini tutakutana tu.
Mnaomba kistaarabu, baada mtoe kistaarabu hadi mwanze kuletewa usela. Tuonekane watu wengine masnichi. Nyie vipi nyie? Siku nyingine mtakuja kuumizwa.
Nilikopo nakutafuta sana wewe mwana Isaya mtembea siwa mwenye upele kama fenesi la kiangazi. Ndio nini kutoa maneno kupeleka kwa mwanangu? Shida yako iko nini? Unamtaka au shida yako mimi niachike, si ndivyo? Au unamtaka wewe bwanangu? Unamtaka wewe na kuuliza? Sinaongea na wewe? Naomba unijibu.
Hivi Asu, una uhakika gani kama huyo katoka kaenda kwa bwana yako kuzungumza maneno? Au huyo bwana yako ana maneno huku na huku?
Wewe kelele, siongei na wewe. Sawa, siongei na watu wenye miguu imeenda upande kama round ya about ya posta. Naongea na huku mbele wako, naomba nijibu yeye, siongei na wewe, naomba ukae pembeni, sawa eh? Naomba unijibu.
Bibi, tena pumu kapumulie chooni na utafute sehemu nzuri ya kwenda kupumulia upate kupumua vizuri. Upo tena, nisikilize kwa makini. Huyo bwana wako amekupa maneno kukupa maneno yeye, labda anatafuta sababu ya kuachana na wewe, lakini mimi sijampelekea bwana huyo mwanaume kwa maneno yoyote, sio? Unanielewa?
Sasa nakwambia hivi, mimi hapa leo siondoki. Lazima nitakukanda wewe kwa sababu mimi siongea ongea sipeleki bla bla, lazima nikuonyesha watu ambao kama nyinyi ndio nawatakaga sana. Nisikilize. Ule hapa tunamkata, tunamfumua hapo chochote afanye chochote.
Kwa hiyo unatakaje?
Nataka ngumi.
Unataka ngumi?
Ndio.
Tunapigana uwanja mkubwa.
Pigane.
Wewe unasemaje?
Mimi hapa siondoki mpaka kieleweke kwa sababu watu wanafiki kama wewe nawatafutaga sana. Yaani mimi siwezi kuongea kwa mdomo kuchonga chonga. Leo nakufumua na kukanda, siku nyingine akili kukae sawa. Wewe unaniambiaje?
Kwa hiyo unasemaje? Wewe unasemaje?
Niachie. Niachie.
Unasemaje na kuuliza?
Niachie nimeonyeshe.
Unatakaje?
Nakwambiaje?
Unatakaje?
Wewe mshukuru huyu alinishika huku nyuma. Ila bila huyu nakwambia ningekufumua wewe mpaka akili kukae sawa.
Wewe unataka kunionyesha mimi? Wewe unataka kunionyesha mimi? Unashinda kujionyesha mwenyewe, unataka kunionyesha mimi? Wewe vipi wewe, mwangalia kwanza mwembamba kasi ya mnene. Niachie kwanza.
Sogea.
Sogea uone.
Niachie.
Niachie.
Achana naye bwana, niachie, niachie.
Zuchu niachie. Sogea.
Sogea sasa kama mwanamke kweli. Sogea mbona uko huko? Haiwezekani wewe utoe maneno huko upeleke kwa bwanangu unamtaka. Unamtaka na kuuliza.
Wewe mbona umeshikiliwa? Mwambie niachie. Niachie Zuchu nimuonyeshe. Nakwambiaje huyu leo tunapigana uwanja mkubwa.
Sasa nisikilize. Yaani katika siku umefanya jambo la maana, leo umefanya jambo la maana. Sawa bwana? Na mtu mnafiki yake lazima kumkomoa. Hapo leo umemkomesha, tena umemkomesha vizuri kabisa na akome. Umeelewa Kiswahili?
Mcheki sura yake ilivyompogoma. Hebu niachie kwanza. Na niachie.
Achana naye bwana, achana naye, achana naye.
Mcheki sura yake imemkomaa mashavu ya makundi lakini bado kutaka mabwana za watu mcheki.
Achana naye.
Sogea sasa kama mwanamke kweli.
Kwani tatizo nini hapa?
Nisikilize, hebu niachie.
Tatizo nini?
Niachie kwanza. Nisikilize mjumbe, sawa eh?
Mimi mwenyekiti sio mjumbe, usichanganye.
Ndio mimi sasa kwa mwenyekiti sio mjumbe, nisikilize nikwambie.
Yeah.
Asinivuruge huyu. Sawa eh? Asije kujifanyia yeye anadandia mauda kwa mbele. Anatoa maneno huko anampelekea bwanangu. Ili mimi niachane na bwanangu, si ndivyo? Anamtaka au asijifanye vichurusi kama kwa Despite atakuja kumharibu sura au siku moja.
Sasa nisikilize. Hayo ni sawa kabisa. Yaani mtu mbea lazima mpe ukweli. Lazima mpe ukweli bwana. Sasa cha pili kufanya, wewe ndio na mimi. Mimi ni mwenyekiti. Sawa? Huu mtaa mtu ananijua.
Wewe mzee, hivi unanijua mimi vizuri? Unanijua vizuri? Mimi simuogopi mtu yoyote, simuogopi kidogo yoyote yoyote ule. Na wewe nakwambia tunapigana.
Wewe! Subutu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa bwana? Nachokwambia mimi kitu kimoja. Kama umepiga serikali, lazima nikufunge. Lazima nikufunge tu. Si umeelewa Kiswahili hicho? Kwanza katika maisha yangu simpendi mtu mbea. Sipendi mtu mnafiki. Hiyo sawa, sawa, hiyo sawa imepita hiyo.
Ndio nakwambia sasa mwenyekiti, niache mimi leo nimuonyeshe kazi mtu mbesi, ndio huyu hapo, ndio mnafiki. Kisokolo kunyu ndio huyu mwenyewe. Naomba uniache mimi nakwambia niachie.
Mimi naye muone kwanza.
Wewe bondia, wewe bondia. Unaongea serikali ya kwanza. Kwa mpole, nitakufunga. Nitakufunga miaka 30. Nisikilize, wewe nenda nyumbani. Hili swala linafika serikalini. Sawa, nitalifanyia kazi. Cha msingi cha kufanya mimi huyu nitampeleka serikali za mitaa pale. Nitamwandikia kesi na kama kibisha namfunga miaka 30. Sijui umeelewa Kiswahili?
Nimekuelewa, mimi naondoka. Lakini mimi huyu bifu linaendelea. Kokote nitakapomkuta na mkanda kuna deki huyu na mkanda huyu. Lazima nimuongeze ubonge huyu.
Haina shida. Sawa.
Taifa yapenda kuchukua bwana zatu nitakuonyesha.
Basi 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 basi.
Kande huyu.
Basi.
Muone.
Basi basi. Acha.
Usiondoke. Njoo hapa, mbona unaondoka? Rudi hapa. Wewe si mwanamke. Na wewe. Unataka kunikoma sasa unaniweza mimi wewe?
Basi.
Unaniweza? Wewe.
Tu. Ule dada
Jackie, sikia nikwambie. Mwanamke anahitaji matunzo bwana. Sio nikikwambia mambo ya pesa unazunguka. Sasa kwa nini? Wakati mimi mwanamke ambaye nahitaji kusuka, nahitaji kuvaa, umeona? Nahitaji pesa, hata kama nikigumia biashara ya mtu nilipe. Sasa unaniachaje hivi? Afu unaniambia wewe nakupenda nakupenda. Kweli Jackie, mimi nataka pesa bwana.
Sikia mama mtu. Afu unajua muda mwingine mimi sikuelewi. Pigo zako unaniletea ni kila muda ukikutana nami nataka pesa, tunataka pesa. Hivi nadhani mimi hela naokota.
Pesa ndo kila kitu. Hivi nchi hii bila pesa ingeendelea? Pesa ndo kila kitu. Huwezi ukafanya kitu bila pesa. Upo. Sasa hivi hadi kuzaa, huwezi ukazaa bila pesa. Unatumia pesa. Sawa? Yaani chochote kile unatumia pesa. Sasa unaponiambia kwamba kila kitu pesa, unataka nitake nini sasa? Unataka nitake nini? Nitakupenda bila pesa? Utanipenda vipi mimi? Bila kuwa mzuri mimi ungenipenda? Umeniona mzuri, umenipenda, ndio nahitaji matunzo. Sio kwamba labda tu unasema sio kila kitu pesa. Sasa pesa kila kitu Jackie. Mimi nataka pesa. Niambie pesa naipata vipi nifuate.
Basi sikia, siwe kesi. Mimi baadaye muda jioni naenda kupiga mshindo wangu wa pesa ya kutosha. Kama vipi? Njoo mtaani.
Sawa, nitakuja ili nione pesa, sio mzunguko mzunguko tu.
Tulia. Wewe mbona mambo yanakuwa mengi? Wewe. Wewe. Hebu toka hapo. Wewe. Mbona kufanya mambo ya mengi? Tuteaga dharau. Unalia, utalia sana. Tulia huko. Tulia. Tulia. Wewe. Tulia. Afu kaambia wenzio.
Nisikize kaka. Mimi sio kipikipiki chako posta kwamba eti umeniweka muda mrefu kama kimsukule ni mlindo mgonjwa wako uliomleta. Mimi sijui kaenda wapi.
Umekuwa. Umekuwa nakuuliza?
Sio nimekuwa na kwamba ukweli sasa.
Wewe unaongea na mimi hivyo? Tangu lini umeanza kuongea na mimi kama hivyo? Tangu lini? Au hivyo vibwana kwako ndio vinakupa jeuri huko? Asu, nisikilize ujue. Hizo pigo mimi sizifagilii. Na sio kwamba siwezi kusomea kesi. Kusomea kesi naweza tu vizuri.
Sasa mimi sijui.
Wewe, tula.
Sijui sasa tunalazimisha.
Sio kwamba ujue siwezi kusomea kesi. Mimi naweza kusomea kesi ujue. Sema wewe dada yangu.
Sema nini? Hizo pigo unazoniletea unajua mimi sizifagilie. Mimi nakuuliza unanijibu jibu shiti nitoka ndo nini?
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Mambo
Poa. Mzima.
safi.
Na wewe unaenda kuchota maji?
Naona nimsaidie huyu maana anapata tabu mwenyewe.
Kwa hiyo ulishindwa kuniambia kwamba mgonjwa kaenda kuchota maji? Mbona nita pigo za ajabu?
Na mimi nilijua kama umeenda kuchota maji. Mbona nimerudi sijawakuta.
Toka huko ulione. Mijicho ile. Mgonjwa, kikubwa kumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Unaendelea vizuri.
Sasa hivi naendelea vizuri, ndio maana nimepata nafuu ya kuja kuchota hata maji.
Tunaona nimeletea singili ili jinga. Nimekuja hapa na nakuulizia, analetea mambo yake ajabu ajabu. Basi shega, haina tatizo. Sasa hapa cha msingi, ngoja mimi nikusaidie hii ndoo.
Wapenda nao.
Mwanangu, kwa mazingira ndio yako hivyo. Si unajua pale mtaani sasa hivi familia imekuwa kubwa. Kwa hiyo inabidi tu fight, inabidi tupambane. Si unajua? Sema kuna mchongo mwanangu mimi nimeupata.
Sema nini? Mwanangu mimi nakukubali sana, maana sasa una fight sana kuhusu wale wadogo zako. Una fight sana mwanangu.
Sikia sasa. Hivi Katingi kule tunajua kwa Masai kule bondeni.
Apacha kule.
Kule mwanangu inabidi tuingie. Inabidi tukachukua hata ng'ombe mmoja, ng'ombe wawili. Si unajua?
Poa sana mwanangu, hilo limeisha. Kwa bosi kaweka mambo sawa, mzigo upo. Poa mwanangu, sisi tunatinga.
Sasa ndio hii. Hamna kufeli, sio baadaye nikufuate magetoni uniambie oh mimi najisikia vibaya sijui nini sijui nini. Mimi nitakuwa sikuelewi.
Poa, usite mambo hayo. Mimi sina mambo hayo, mambo ya kike mimi sina.
Mimi ndo nakupanga kwa sababu wewe unachelewage kuzingua.
Kabi tuingie hata sasa hivi.
Tutaingiaje sasa mchana? Acha mapepe. Hatuwezi tukaingia mchana. Inabidi tuingie hata usiku usiku. Si unajua? Kwa sababu usiku wale wote wanakuwa wamelala. Sasa kama wanakuwa wamelala, wote wamelala.
Yaani michumvi michumvi. Yaani wewe una mkono mbaya kutia chumvi kwenye mboga. Hiyo upoje?
Umeanza hivyo. Umeanza na kuuliza. Si nilikwambia upike wewe? Ukajifanya safari hujasema kutembea. Unajua kama mimi na mkono mbaya, wewe mwenye mkono mzuri kwa nini kupika? Kwa nini kupika?
Wewe unasema nini? Hayo mapicha picha. Si unajua? Hadi mimi najipalia. Nyinyi mnajua iko chakula mimi nakitoa wapi? Acheni kuniletea pale pigo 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 kama hizo basi. Ah. Nyinyi hamuoni kama kuna mgeni hapa?
Wadogo zangu, mbona mnapenda kulumbana?
Alafu mtu akiwa anakula haitakiwi kugombana kama hivyo. Mdomo huo huo utumie kula, mdomo huo huo unaongea. Hadija, kula na kuongea kipi bora? Chakula. Sasa kwa nini mnagombana gombana ovyo kwenye chakula? Labda tu niwape simulizi kwa ufupi. Kulikuwa na msichana mmoja wa kitajiri sana. Msichana huyu alikuwa ni mtukutu na mjeuri. Alikuwa anatumia ujeuri wake kufanya makosa ili apate kuomba samahani. Siku hiyo akachoma nyumba moto na akakimbia. Alivyorudi alikuta nyumba imeungua moto na aliokuwa anategemea kuwaomba samahani nao wameteketea kwa moto ule. Asu mdogo wangu, ujeuri sio mzuri. Hebu angalia kaka wako anakupenda. Alafu wewe ni msichana tu mzuri. Kwa nini usibadilike mdogo wangu? Hebu badilika basi. Hadija ni mdogo wako, wewe ndio wa kumuongoza Hadija. Na kaka yenu huyu hapa anawaangalieni nyie. Kwa nini mnakuwa hivyo? Basi tuendeleeni kula.
Wewe umekuwa eh?
Hadija mdogo wangu, mwache tu aende, tuendelee kula. Akisikia njaa atakuja kula. Nimeshiba.
Unasema mimi sifagilia kama picha kini. Sasa kama mlikuwa mjui mnasema mli iko chakula mmepika cha nini?
Nimeshiba. Sawa. Basi nawa mikono, chukua chakula peleka ndani. Wadogo zangu, mimi ni dada yenu. Na kama mimi ni dada yenu, inapaswa mnisikilize na kuniheshimu. Na mimi pia nitawaheshimu kama wadogo zangu. Sasa nataka tufanye kitu kimoja, tugawane majukumu ya hapa nyumbani. Wewe Hadija utaosha vyombo pale, Asu na wewe utaangalia maharage, alafu mimi nitapika. Mnaonaje? Sawa tu dada. Basi sawa, limeisha. Au kuna jingine? Nini? Nimejing'ata. Kimemkuta nini Muki?
Kimemkuta ni Kamuki?
Jaki, si unaulizwa nini kimemkuta Kamuki?
Jana usiku tulienda kuiba kwa Masai, lakini Wamasai walikuwa wameweka mtego. Kabla ya kuiba wakaanza kutukimbiza na kumshika mke na kumkatakata na sime, kisha wakaenda kumtupa kolongoni. Ndio kaenda kumchukua na mke atupo tena duniani.